And services, call 0707967032, 0707967032. Thank you.
Seeing your
We. Director, nimesikia kama mlango inagongwa. Ama ni mimi nasikia vibaya? Jesus. Mungu, tumekuja mbele zako, tunasema ni asanti kwa sababu ya siku ya leo umeweza kutupatia. Mungu, naomba uweze kutuokoa. Mungu, naweza uweze kutulinda. Mungu, naomba uweze kushinda na mimi. Mungu, naomba tu hata huyo ambaye anagonga mlango, naomba tu akuwe ni mtu ambaye ni mtu wa kuheshimika, na asikuwe ni mtu ni adui, na asikuwe ni mtu ambaye amekuja kuniangamiza. Mungu, saa hii niko peke yangu, sijui nienda wapi, sijui nianze wapi, lakini najua you are the God, you are going to give me the way. I know you will bless me, I know you will protect me. I know no one will be harmed onto my hands, God. Mungu, naomba tu uweze kunisaidia. Mungu, nipe siku njema. Nimekuja kwa ofisi, nimekaa, sijakuja kwa sababu ya uoga. Naomba leo isikuwe ni siku ya kuregret. Naomba ikuwe ni siku ambayo utanilinda kutokana na maadui. Na Mungu, ukifanya hivyo nitashukuru, nitasema jina lako litukuzwe milele na milele. Mungu, naomba tu uweze kuwabariki mafans wangu ambao wako pahali wananiwatch, ambao wako pahali ambao wananiombea. Mungu wabariki tu, wape hekima. Mungu, naomba tu wasaidie wasiwaichoka kunisaidia. Na Mungu, ukifanya hivyo nitashukuru sana. Sasa nasikia kuna watu wanagonga mlango, naomba tu uweze kunisaidia. Nikifika pale kufungua mlango nisipatane na maadui. May God bless me. May God protect me. Nimeomba hayo madogo nikijua yale mengi unayajua. Amen. Amen and amen. Asante sana. Who's that? Director, umeangalia nani? Mimi niko na stress watu wangu bwana. Nimechanganyikiwa, hata nilikuwa na mwaga machozi juu ya stress. But I'm hoping for the best. Acha tuone, maybe hata inaweza kuwa ni Mr. Frederick amekuja kunisaidia, si ndio? Lakini my people, mimi niko na stress manze. Na najua kila kitu itakuwa sawa. Yes, who is this? Nani huyu? Who is this? Ni nani?
Fungua, fungua.
Ni nani?
Ni Charles.
Ah, Mr. Charles. Habari bwana. Kumbe ni Charles, my people. Wow, I love this. Director, uko na mic? Uko na earphone? Ngoja Mr. Charles nikufungulie.
Ama niweke ID.
Halo sir. Ah, uko aje?
Poa.
He, habari yako bana? Siku mingi.
Long time.
Yes man. Karibu, karibu, karibu sana.
Kutoka nitoke wasili nitupa eh?
Yes. Acha, sijakutupa Charles.
Sasa maneno yangu siku hizi.
Ni simu yako sijui ni nini inaendelea bana. Najaribu kupiga. Napata inaingia ikipotea.
Network.
Eh?
Network.
Oh, ni ka network. That's nice. Mimi niko salama bwana, nasukuma tu. Kamguu kanaendelea aje bwana? Nikusaidie?
Umeona?
Sawa.
Kwenye nimetoka umenisaidia.
Yes. Pole pole lakini. Yeah.
Ngoja lakini.
Kamguu kanaendelea aje bwana?
Ah, mimi niko poa.
Yes.
Leo unajua nimesema huu kwako umenipea maji siku mingi sana. Kama nikuletee kasoda lakini
Yes. Ah, umefanya vizuri sana kuniletea Yes.
nisalimie. Yeah.
Habari yako bwana?
Mimi niko poa.
Long time.
Long time no see.
Yes. Mimi nasukuma tu. Hata nimekuwa tu nimejiekelea hapa nikasema ah, haidhuru. Ndio mambo kuna pahali inafikanga inachemuka bwana.
Napata ulikuwa wajaribu kunipigia pigia simu.
Nimekupigia mara kama saba hivi tangu Friday. So, it's been a long time man. Hata nilikuwa nimestuka lakini nikasema maybe utakuja tu. Najua ni rafiki. Otherwise.
Kama nikiona mbio ya mgambo inalia, kuna jambo.
Kuna jambo sakafuni. Yes.
Yeah.
Hata mimi nilikuwa na kasoro nilikuwa nakunywa pale. Acha nikaendee nikunywa kunywa hapa.
Na nimekuletea soda.
Umeleta kasoda?
Wewe kunywa?
Wacha nichukue haka na Kenya na kunywa pale. Director, hebu nisaidie kale kasoda kangu. Hata mimi nilikuwa na kasoda na nilikuwa na kunywa kunywa hapa.
So
Yeah.
basi maliza yako.
Mm. Yes.
Ukishamaliza yako ingine iko hapa
Ah, that's nice.
Yeah.
Yes.
Mimi niko poa.
Ehe.
Naendelea kujikaza, naendelea.
Mhm. Kuna kakiatu mzuri bwana. I love it.
Asante, asante.
Yeah, it's a nice shoe.
Huh?
Yes.
Hii ni ngozi ya inaitwa ya nini? Ya inaitwa nini hiyo?
Oh, hii kagozi. Hii, kwanza hiyo ni ile ya farasi.
Farasi gani?
Eh. Ni gani?
Hii ni ya python.
Oh, python.
Hii ni ngozi ya python.
Python ni nyoka ama ni
Unajua ngozi ya python?
Mhm.
Mm. Unajua ushaiona kwani farasi ina manyoya?
Mhm.
Mm.
That's nice.
Yeah, lakini kwa aje? Lakini
Mimi niko salama bwana. Unajua ulienda ukiendanga. Kwani kulienda, kwani ulitoka pale ama ulienda juu ulikuwa umeniambia sijui unaweza fika Kisumu, unaweza enda wapi? Juu nimekuangalia pale mara kadhaa.
Saizi
Ile basement ile.
naliangalia na akina nani huko?
Oh, si unajua lazima nikusalimie.
Kunisalimia si namba uko nayo, unanipigia simu na
Si wa uchukui, unajua sasa kulingana na ile situation.
kushika simu, unajua sometimes utapiga simu yangu na ukisikia simu yangu inasema niko busy, network ndio shida.
Mm. Oh, ka network.
Unaweza nipigia venye nimeset line yangu, ukinipigia simu usikie busy, nikaa naongea na mtu, unajua network.
Oh, okay. Najua kuna issue. Oh, that's nice man.
So mimi naendelea kukazana.
Najua. Mhm.
Ah, wapi ulikuwa kule? Siwezi rudi.
Pale kanyumba kale tulitafuta pale.
Ah, huko sasa mi nikae huko.
Pale bedsitter huwezi kaa. Si ulisema unataka bedsitter juu ya
Kwani mi jua nini? Mi nikae hapo kwa nini? Utumane?
eh?
Eh.
Nitumale.
Eh.
Siwezi.
Unadhani nani walijua ni kama wananifuata niko hapo?
Eh, hao magaidi hawa. Hawezi jua. Hawezi, ya, siwezi kubali.
Najua wewe unajifanya sana hapo, unajifanya wewe unajua. Wewe ndio unajua kuniliko.
Unajua maana ya kusema hivyo ni kwa sababu vile nilikuja pale on the last time tulikuwa na wewe pale, nilikuja hapo nilikuwa nimepewa ka shopping nikuletee na one of my fan, na
Hmm? Mm. Ndio ulikuwa unanipigia?
nikakupigia kasimu nikakukosa, nikasema ah, Mr. Charles hakuna shida, tutakuja kupatana na that's good. At least niko na shopping yako kutoka kwa fan. Alikuwa ameniambia nikuletee nikakukosa. In fact hata iko na hapa. Yeah. Although nilipelekea, acha niseme ukweli, nilipelekea Anita.
Shopping. Shopping, shopping hufai kukuweka. Hata nimeshindwa.
Nilipelekea Anita.
Unaweka shopping bado upeleke kwako kwani?
Niliona itaharibika unajua alikuwa ametuma thao 1500 ya shopping.
Kwani watu Oh. Sasa ndio nakuuliza kwani
So hiyo shopping nikapeleka, lakini niko na 1500 yenye nafaa nikupatie.
hata ungenipigia simu niambie uko na shopping na unipati na mahali niko uweze niletea.
Yes.
Ningekwambia hiyo hata siko una familia? Una watu unasaidia?
Oh, watu ni wengi. Hata I think ukiingia hapo kuna mama fulani wanakula hapo.
Sina watu unasaidia?
Mm.
Ningekwambia tu wape. Juu sasa kama si yuko shopping unajua ni kitu huwezi weka.
Mm. Mm.
Yeah, but all in all, so niko hapa
Yes.
nijue what's going on because I was in a dark for
Mguu inaendeleaje Mr. Charles? Najua niliacha ukiwa na maumivu hapa na pale. Bado unaendelea vizuri?
nachikazana kazana saizi kwanza kama na so zingine hata hii naitumia juu unajua kupanda huku kwenye stairs inakuwa ni shida, siwezi weza kupanda stairs bila nini.
Mhm.
So but kwa nyumba naweza tembea bila mti saizi.
Hata nimeangalia nikaona ka message umetuma pale ya kwamba uko njaa ama
Njaa niko nayo juu so unajua sina wa kunipikia. Mimi mwenyewe kusimama kwa kitchen kupika ni ngumu.
nimeona ka message literally nikaona umesema
Unajua na mambo hata ya njaa, njaa itakuja baadaye. Umeniambia mlikuwa huko? Na ulikuwa huko.
nilikuwa pale home,
Na nani?
nilikuwa peke yangu.
Wewe huwezi kuja peke yako.
Kwa nini kwani siku okay, sikujangi peke yako Bidista.
Niambie tu ukweli juu mimi najua. Huwezi kuja peke yako. Mimi najua either ulikuwa umekuja na director, juu wewe lazima kamera nayo.
Hiyo ni kama imekuwa ni kivuli yako, huwezi iacha. Hii it's your shadow. Yaani mahali popote unaenda inakufuata. Huwezi niambia ulikuwa umekuja peke yako.
Lakini kusema ukweli siwezi danganya, nilikuja na director lakini sikupata contact yenye ningeweka hapo, kwa sababu the moment ningeweka wale magaidi wangejua kwako, na mimi sitaka kukusaliti.
Ah.
You know I trust you, I respect you and I value you because of the way umenisaidia mpaka nikapata hawa vijana wangu.
So mimi najua kitu ya kwanza. Wewe na kamera.
Lakini asante, unajua weakness yangu, sikupenda kwangu Bazenga.
Naweza kwambia wewe na kamera. So ungeniambia nilikuwa nimekuja pale kwako na kamera yangu.
Yes.
Unajua mimi wewe hata ukiniambia ati tunaongea na wewe hivi. Nikuulize hata ukuja pale kwangu niambia, ah, unajua saa hizi hatureko. Mimi siwezi kuamini.
By the way, unajua Mr. Charles, eh? Mimi hata ile kitu umenipata hapa nimekuwa na stress mingi sana kwa sababu yule tycoon mmoja ule mwenye nilienda nikapeana logbook ananitumia message za kunithreaten. Juu hata alikuwa ananiambia anakujia kichwa yangu kama sitalipa deni yake. So
Ndani na kichwa inakujiana wapi?
sasa ndio nilikuwa na shida bwana. Hata nilikuwa naomba kama Mungu akikusaidia, Mungu atusaidie, tutaweza kulipa hii deni tu. Kwa sababu niko na stress, lakini najua juu tulisifanya tukakusaidia. Na sasa naona una smile, sasa naona uko na nguvu, unapata nguvu. Tunasema hallelujah to our Jesus Christ kwa sababu hii ni neema ambayo haijawahi onekana. Sasa naona hata mguu yako you can strengthen it. Una strengthen hivi.
Sahii na
Mpaka nafurahia bwana. Congratulations to our God for giving you that.
maombi, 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 maombi.
Maombi ni chakula ya roho na ni chakula ya mwili wote, si ndio?
Na kitu ya muhimu. So it's been long since nitoke hosi tukakuwa na wewe. I think last time tulikuwa na yeye ni ile time nilikuwa kwa hii studio.
Oh, ile wakati
So mi sijakuwa na yeye nini?
by the way, juu hata kuna hata nini, niko na crutches zingine za chuma ziko pale, lakini uliniambia ulizikataa, hutaki za chuma, unataka zenye unajua.
Wacha nikuambie crutches za chuma hazikuangi poa hivyo. Mimi hata nilikuwa nataka uniletea mahogany.
Ya mahogany ni gani?
Oh, eh?
Ile ya lasting forever. Mbona upendi ya chuma by the way?
Unajua mahogany ndio ukimalizana nayo kuuza hiyo unaweza hata tengeneza nayo kitu. Mahogany ni poa juu hata hiyo hata ukiweka hapo. Yaani unaweza peleka hata museum.
Hiyo mahogany.
Unajua hiyo mbao si mbao inaisha haraka.
Oh, mahogany sasa ni ile mti ambayo haishangi haraka.
Hiyo na ni very expensive.
Very expensive. So hata nikinunua kiti ya mahogany ina last for long.
Sasa kiti ya mahogany utaweka hizi vitu umeweka. Si unajua kiti ya mahogany obvious hiyo ni kitu inakaa tu.
Imetulia.
Si kitu utawekelea.
Si kama hii tunaweka vibe hapa na caution na vitambaa.
Si mambo na kiti ya mahogany, kitanda ndio unafaa kutengeneza ya mahogany, si kiti. Yeah.
Otherwise, long time man.
So mimi naendelea poa. Naendelea kuguza jeraha, napona polepole. Na nimekuwa tu na maissues kadhaa. Hata kuna time nilikuwa nimeenda home juu kulikuwa na issues.
Aya, umekuwa nyumbani. Ndio maana nilikamu nikakukosa pale.
Yeah. Kwani hata sasa hivi ukienda hapo utanipata?
Charles, unapenda kunipenya. Unanipenyaga na kona zote bwana.
Nikuuliza kwani sasa hivi ukienda hapo utanipata?
Siwezi kupata hapo.
Nikifanya nini?
Kwani ulipata mama?
Kwani nikitoka huko kuna mwenye alijua nimeenda wewe unajua uliacha nimeingia huko huko juu. Mimi siku hata huko sikulala.
We, na vile tulibuy vitanda expensive bwana. Haurali. Si unipee moja basi nipee mama mwingine alikuwa hapa ananiambia na kitanda ya watoto. Kama hauitumii, ama basi ni aje bwana. Najua hii maisha ni kupeana tu. Kwa sababu Mungu ametupea.
Mimi sina shida kupeana, kupeana unapeana hata ukitaka, mimi sina shida unapeana. Unajua sasa Umeniuliza, unajua si kama silalii, si ati useme ati utaipeana ama ni kusema si itaitumia na si ati sijakubali ati uliibuy.
Oh, ni kweli, ni kweli, Najua ni kama unaongea uko na option.
Na si ati sija appreciate.
Oh, I know you appreciate by the way.
So but it's my own safety.
Unakumbuka hata ulimwaga machozi that day.
I have to run out.
Yes.
Na unajua isikuwe ati director kwa wapi? Kwa juu hata.
Oh, director. Director hafeel fiti.
Niache unajua niache ukiniambia kona ball.
Alikuja hapa kona ball saa hii anatapika sana. Hata in fact amelala na hapo. So bado tunashukuru Mungu atamsaidia. Sasa niko na mwingine hapa anamsaidia. Yeah. Na in fact hata Elvis pia, si unajua yule kijana Elvis mwenye tulikuwa tunatafuta.
Kuna
Hata Mungu ni mwema kwa sababu ako na hapa.
Nini?
Ako na hapa.
Alirudi.
Yeah, ako na hapa although hayuko sawa vile. But tunamshukuru Mungu kwa sababu tunamuona, si kama ile wakati hatukuwa tunajua kwenye yako. So tunamuona na tunashukuru Mungu kwa sababu ya hayo.
Hajakujia kichwa yako?
Alikuja hapa akiwa jaa sana, lakini anyway, haikosagi hivyo. Unajua mshahara wa dhambi si ni mauti.
Kweli.
Mtaka kufanya mabaya mwishowe lazima yalipie.
So mimi sina ubaya. Nimeona umenitafuta sana.
Hata kuna wimbo moja unajua inasemaga ya Kikuyu, Ngai ndakare kokome mbere iraini utacaĩte ũrĩa wacaithia arĩa angĩ.
Ah?
Ngai ndakareka hata wahi kubali ulale pale kama hujateseka vile umefanya wengine wateseke. Si ni kweli?
Kweli.
Hai dhurusa.
Yeah.
Kasonda kako sawa fiti sana bwana.
Ukimaliza kingine kako hapo utakunywa. Mimi naendelea na kunywa kangu.
Hiyo ni Predator hiyo.
Ndio mnaitanga?
Ah, hiyo I think ni Predator. Mimi nakunywanga hii Sprite.
Inaitanga energy drink. To give you energy. Yeah. But ufai kukunywa mingi, ufai kupitisha hata mbili kwa siku.
Inapeanga mtu energy.
So
Na situingie live hapa usalimie mafans, uambie hi. Najua wamekumisi sana. It's been a long time sana bwana. Hey.
mimi niko poa.
Aha.
Wewe na mambo hiyo. Kwani tuwezi, hakuna time tutaiongea hivi ukose kukutaja mambo ya kamera bro.
Ni vile napenda mafans wakiwa updated. Juu unajua the moment unaona nimekumisi, pia kuna watu wengine wamekumisi wengi sana.
Na siku hata unajua hata mi sikuelewangi sana juu inaweza kuwa bado
Ah, siwezi kubali ai.
unaweza do we talk like brotherhoods, brother and brother.
Mbona nifanye hivyo bwana?
And ni venye nikipata unajua nikikuja hapa kwa hii studio nipate tu nione tu director hivi. Najuanga tu.
Afande, siwezi nikakubali kufanya hivyo.
Oh.
Inspector. Mr. Inspector, habari?
Yeah. Mimi niko poa.
Mazuri. Mguu iko aje? Naweza ona bwana. Unasukuma tu. That's nice. Acha nifike hapa choo kidogo ni
And then mi kwanza niko njaa. Kama nimetoka huko nikakuta kama chakula iko, unaweza niitishia.
uko ja. Labda niitishe mama. Ah, I think hapa hata kulikuwa na food.
Na hizo chakula zako za kuitisha huko nje hizo.
By the way, nilikuwa nazo, nilikuwa nimeletewa.
Sipendi sana.
Kuna zenye nilikuwa nimeletewa hapa.
Na nani? Na Anita?
I mean, sikuletewa, kuna zenye tulikuwa tumepika bwana.
Oh, mi nataka mi chakula ya huko nje siwezi kula.
Acha nikuwekee. Acha nikuwekee bwana.
Niwekee chakula nikule. Siku hizi ulianza kupika.
Niliona nitakufa na poison huko nje bwana.
Nilikwambia hii maneno ya kuletewa chakula hapa si mzuri.
Wacha nikuwekee.
Yeah.
Zilikuwa zinaisha lakini najua ziko sawa. Si unakulanga ugali na nyama?
Kuna huyu jamaa amenileta. Yeah?
Si unakulanga ugali na nyama?
Hiyo ndio chakula ya wanaume.
Na cabbage.
Kuna jamaa amenileta hapa na Uber. I think sijui nimlipe aende ama
Anakusumbua.
So nimlipe aende juu. Ataningojea kweli? So nimlipe aende?
Oh, unataka kumlipa? Vile nilikuwa nimepika kachakula hapa bana. Ni mboga na nyama na kaugali.
Ushajua kupika mpaka siku hizi?
Yes, lazima.
Kutoka Anita akuache ulijua kupika.
Yeah.
Unajua lazima usome mengi kwa hii dunia.
Umesoma mengi.
Anita tangu aamue kuchukua mizigo.
Wacha nimlipe.
Aha.
Ndio.
Oh, anakuambia umwekee kwa M-Pesa ama
Ndio. Ndio mimi natumia hii app.
inaitwa aje? Enable internet. Ama inasema nini?
Ni venye sijawasha data.
Yeah.
Nimlipe aweze kwenda.
Yes. That's nice.
Jo, si hakuna haja ashinde akinigojea sana na ako kazi.
Yeah.
Yeah.
That's nice, man. Mm.
Njaa nao unajua mwanaume akiwa njaa
Mm-hmm.
mbaya.
Yeah, before hata ukule si tuombe.
Huyu ulikuwa ushaombea. Kwani huku umekula? Yaani ulikula huku ombea?
Hautaki tuombe chakula.
Ile njaa niko hakuna haja. Unaombea nini?
Maombi Mungu already anajua. Anajua shida zetu.
Hii chakula si uli mimi kenye najua mimi huwezi niroga.
Eh. Wow, that's nice.
Then hata ukiniroga unajua hata wewe utabaki na usalama huko.
Mr. South.
Ile njaa niko.
Long time, man.
Yeah.
Mm.
Kwani wewe ulikuwa umesomea uchefu ama?
Hata in fact ni huyo msichana alipika au kamiba kanamsumbua. Kanamsumbua sana sana sana.
Nashinda umepika chakula tamu hivi.
Najua uzuri wangu ni kuzoea nini?
Na naona utaki huyo director wako ateseke sana. Yaani wewe kama umenunua mpaka gas utapika hapa.
Ah, siwezi kubali. Siwezi kubali.
Mimi nimeishi kukwambia.
Kwa sababu unajua huyo mtoto anaweza kuwa ni hata kuja kunisaidia kesho. So lazima tung'ang'ane tu make sure mpaka amekuja.
Mimi nimeishi kukwambia, unajua nimeishi kukwambia aje?
Na huyu msichana ujue wazazi wake they are not able.
Brother.
You need to kusimama na yeye. Hmm?
Nimeishi kukwambia, hey bro. Sinunue ka gas hata wewe unapika hapa. Hii chakula unakula kula na hapa. Eh?
Yes.
Nitakuja kukuletea shida siku moja.
Yes, true, true, true.
So mtoto huyo director ndiye amefanya mpaka ukasikia yani Mungu ni wa maajabu.
Mungu ni wa maajabu, ndio maana tunampenda Yesu Kristo. Najua alitutoa mbali sana. Alikufa juu ya makosa yetu, si makosa yake. In fact alikuwa a clean person, lakini akakufa juu ya makosa yetu. Do you know that?
Na deni kalipwa pale msalabani.
Na deni tukalipiwa pale. Ndio maana unaonanga siku hizi hata mtu akikosea, hata mwingine aimbie mtu, hata mwingine afanye mambo.
Na mwingine akwambie una deni, unamwambia deni ulilipiwa na nani?
Eh.
Sasa kama huyo ananiambia nani huyo nakwambia anakujia kichwa.
Ah, we, huyo tycoon.
Mwambie atulize boli.
Naitwa tycoon, lakini haina shida.
Simwambie atulize boli bana.
Alitusaidia bwana. Jua kama sio yeye haungekuwa umetoka hospitali, si ndio? So we honor and respect that.
Najua hivyo na nashukuru, namshukuru, namshukuru
We honor and respect that. Na dawa ya deni ni kulipa, si ndio?
But sometimes hata kama uko na deni ya mtu, it's not good for someone to threaten you with your life.
Mm.
Sikatai hata ukiwa na deni ya mtu ama ikiwa hata juu sometimes deni inakuja inakulemea kulipa.
Mm.
It's not good for a person to threaten you with your life.
Mm. True.
Si vizuri.
Yeah, that's true. That's true.
So tuna appreciate na tunakubali usaidizi wake, but si vizuri mtu kukuthreaten na life yako.
Mm. Mm. Ni kweli, ni kweli.
Juu life na pesa ni vitu mbili tofauti. Money can buy
Anything.
anything in this world, but iwezi buy si peace, iwezi buy moyo wako.
But can't buy peace. Unajua,
When you are gone, you are gone. Hata hizo pesa, hata ukiwa you have a billions of shillings, iwezi kurejesha.
you are gone forever. Hata hiyo pesa haiwezi tengeneza sana.
Ndio nimekuambia iwezi kurejesha wewe, iwezi rejesha hiyo moyo wako.
Kweli.
So even if you are a billionaire or you are the richest man in this world, money cannot buy everything.
Anything. Haiwezi.
Yani money can buy everything, but money cannot buy your own life.
Your own life. True, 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 true. And that's the fact, by the way. Mm.
Unaona eh?
That is the fact.
Unaweza kuwa we ni the most richest man in this world na umekufa. Hizo pesa ziwekelee pale, moyo wako urudishe, iwezi?
Haiwezi. Haiwezi.
So, yeah.
True, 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 true.
So hiyo ndio.
That's nice.
Yeah.
Yeah.
Acha nikule leo, sijai kula hii studio yako ugali na nyama.
Ni God, ni God. Mungu ametubariki na chakula.
Eh?
In fact hata hii was among the shopping yenye nilikuwa nimepewa na fan ni ku
Na isikuwe ati umenipea chakula ya mtu mwingine alikuwa akuja ya kule akae njaa.
No, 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 no. Hiyo ilikuwa tu yenye inabakianga. Si unaona hata ugali iko na ile tunaitanga musura. Lakini si unajua sisi wakati tulikuwa kwa msitu, wakati tulikuwa kwa msitu, si unakumbuka tulikuwa tunakula nini?
Unajua kwani ni poisonous.
Hmm?
Unajua
By the way kwa msitu nilikuwa nakumbuka kuna time
wewe umekaa kwa msitu for 5 days.
na wakati tulikuwa pale kwa msitu nakumbuka kuna pahali ulikuwa unaenda na huku unataka niende.
No.
Kwani ulikuwa unaenda wapi? Eh, mimi nilikuwa naona kama ulikuwa unaenda unapewa unakula alafu unarudi nikiwa njaa pale.
Nakwambia unajua. Bro.
Kuna kachumu ulikuwa unaenda, unakumbuka?
Mimi hakuna mahali naweza enda nikule nikuache.
Eh.
Mbona?
Mhm.
Hiyo ni kuangalia venye rada iko. Kusoma rada, na siwezi risk maisha yako ati tuenda na wewe pale.
Iko sama.
Nikwambia ati Dave, mimi nikukwambia kaa hapo, hapo najua pako safe. So mimi ugoje niende nisome rada, nijue venye rada iko, then ndio nikwambie okay, we are tunaweza go on another step ama tunaweza toka hapa to move on another place. Iko safe juu hii mambo ni ngumu sana kwa wewe kuielewa until uingie kwa force ndio ukuwe trained ndio uelewe kenye nakwambia.
Mm. Mm. Ni kweli, ni kweli.
Yeah. Juu when mi nikiwa na silaha na wewe hauna, mi lazima nikutakie cover na I have to protect you.
True.
Yeah. Juu siwezi kuweka kaa guard yangu hapa mbele, lakini kama wewe ni adui mbele yangu, wewe ni lazima ukuwe wewe ndio guard yangu wewe.
Eh, ndio God. Mm.
But kama wewe si adui, unafaa unakaa nyuma.
Ndio maana ulikuwa unaniambia nikae nyuma. Mm.
Yeah.
Yeah. That's nice. Obvious. Mguu inaendeleaje? At least hata sijaiona. Naweza ona?
Nikufungulie kidonda kana nakula.
Ah, maliza kwanza basi. Ni ile tu.